Mazuri ambayo tumesikia, tutakuja kuzungumzia faida kuonyesha kuwa ibada ya hija na ibada zote za Muislamu mwanzo wake hadi mwisho wake ni jambo ni moja. Jambo gani? Imani ya kumwamini nani? Ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anakubali hayo, walbu'di ani shirki, na huku anajiweka mbali na ushirikina. Fakama anna Allaha mutafarridun bin-ni'ma, kama jinsi Muislamu anakubali kuwa Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye mazuri yote yanatoka kwake. Haya yote tunayaona ni kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mazuri ambayo unayo katika mwili wako, afya Allah amekufungulia katika njia mbalimbali, yote haya ni zawadi kutoka kwa Mola wako, na yale ambayo Mwenyezi Mungu anakufungulia katika mizunguruko yako ya maisha, yote hayo ni ya kwake, la sharika la, hana mshirika katika hayo. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kumpwekesha Allah tabarak wa taala katika mambo yake yote, wala asimjalii mshirika. Fala yud'a illa Allah, asisubutu mtu wowote kuombwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yutawakkalu illa ala Allah, asitegemewi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala yustaghathu illa bih, na wala asiombwe msaada mtu wowote ama kiumbe wowote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yusrafu ayu naw'in min anwa'i al-ibadati illa lah, wala mtu asielekezi aina yoyote katika aina za ibada isipokuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Usielekezi aina yoyote katika ibada zako kwa kiumbe fulani, kwa kutaka labda kuongezee cheo, kwa kutaka labda ufanikishe hivi na hivi. Usifanye hivyo. Utapofanya hivyo utakuwa umemkosea nani? Umemkosea Mola wako. Wa kama anna al-abda mutalabun biqasdi llahi wahdahu fil hajj, na kama vile vile mja anaombwa katika ibada yake ya hija amkusudie tu Mwenyezi Mungu tu peke yake. Fahuwa mutalabun biqasdihi wahdahu fi kulli ibadati, na vile vile anaombwa katika kila ibada, ikiwa ni kutawadha, ikiwa ni kuswali, ikiwa ni kutoa sadaka na aina mbalimbali za nini za ibada, au mwenye kumkusudia tu Mwenyezi Mungu tu peke yake, kwa kuwa yeye Allah tabarak wa taala ndiye mlipaji. Fi kulli ibadatin yatiha wa kulli ta'atin yataqarrabu biha, kila ibada anayoifanya na kila jambo lizuri analomwabudu Allah na kumtii Allah tabarak wa taala, lazima ajisogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtii na kumpwekesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faman sarafa shay'an min al-ibadati lighairi llahi ashraka billahi al-azim, yoyote ambaye atakayeelekeza chochote kwa kiumbe ama kwa yoyote miongoni mwa ibada, huyo akufanya ibada kwa ajili ya Allah, huyo atakuwa amefanya moja katika shirki zilizokuwa kubwa na atakuwa amepata hasara iliyokuwa hasara ya wazi. Wahabita amaluhu, na matendo yake yote yatakuwa yameporomoka na kuharibika, yatakuwa sufuri mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika wito huyu ambao Muislamu anaupiga katika ibada yake ya nini? Ibada yake ya hija ina umuhimu mkubwa sana ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alipiga talbia hii na maswahaba wakamuiga Mtume kwa kuipiga talbia hii walipokuwa katika ibada ya nini? Ya hija.
Tutataja faida sita ambazo zinapatikana ama saba katika dhikri hiyo ambayo mahujaji wanaipiga, dhikri iliyokuwa kubwa kabisa, dhikri ambayo adhikru hayatul qulub, kumtaja Allah tabarak wa taala ndiyo uhai wa nyoyo. Adhikru kalmai wal hawa, kumtaja Allah ni sawasawa na umuhimu wa kunywa maji. Nani asiyeelewa umuhimu wa kunywa maji katika maisha ya mwanadamu? Ni mfano na umuhimu wa pumzi. Nani asiyeelewa umuhimu wa pumzi? Zikikatika hapo ama zikatoka kwa shida, unaona Muislamu anakuwa yuko hoi mpaka wanaenda kumweka kwenye nini, kwenye mambomboni, kwa sababu pumzi ndio uhai. Kwa hiyo kumtaja Muislamu Mwenyezi Mungu ndio uhai wa moyo. Kwa hiyo inabidi Muislamu kudumu katika hali kama hiyo, na ndiyo utukufu na cheo mbele ya Mola wake. Fahuwa thamanun inda Allah, thamanu lilabdi inda Allah, na ndiyo thamani ya mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah tabarak wa taala akasema, fadhkuruni, nikumbukeni kwa kunitaja, adhkurukum, nami nitakukumbukeni pale mtaponitajia. Kwa hiyo ni wito uliokuwa mtukufu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama anatangaza tauhidi tupu katika wito wake. Ni wito gani huyo? Katika takbira gani anaipiga huko katika hija? Labbaik Allahumma labbaik, nimekuitika e Mola wangu, nimekuitika. Umetuwaita na kutuamrisha tuje kuitembelea nyumba yako takatifu. Allah, nimeacha familia, nimeacha jamaa zangu, nimeacha makazi yangu. Allah, nimekuitika sehemu hii takatifu ambao wamekusanyika watu wa dunia nzima kutokea katika nchi mbalimbali, rangi mbalimbali, yote hawa Mwenyezi Mungu uliwaita waje kutekeleza hii ibada, wameweza kuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Labbaika la sharika laka labbaik, nakubali kwa moyo kuwa wewe ni Mola wangu, wewe ni mkarimu wangu, wewe ndiye ambaye mpangaji wa maisha yangu. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yangu yote wewe ndio unayamiliki. Qul inna salati, sema hakika sala zangu, wa nusuki, na vichinjwa vyangu, wa mahyaya, na maisha yangu, uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu. Allah, wewe unajua nitaishi miaka mingapi hapa duniani? Mimi sitambui kuwa nitaishi miaka mingapi. Allah, wewe unajua wakati ambao nitakufa. Elimu hiyo mimi sina nayo. Maana yake lillah, vyote hivyo ni vya nani? Ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lah, katika hayo Mwenyezi Mungu hana mshirika, hana msaidizi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana awwalu min almuslimin, na mimi ni wa mwanzo katika kutekeleza hayo katika Uislamu. Nitakuwa mfano wa kwanza katika kuyatekeleza hayo, ili watu waweze kuniiga na kupata mazuri ama mfano mzuri kutokea kwangu. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, Muislamu anapiga katika takbira yake hii, labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, hakika mazuri na sifa zote na shukurani, hakika shukurani zote na sifa zote nzuri zinakustahiki wewe Allah subhanahu wa ta'ala, na mazuri yanatoka kwako wewe Allah. Wewe ndiye ambaye unatufungulia mazuri na wewe ndiye unayetukinga na mabaya na kila kitu ambacho katika ulimwengu na mbinguni, vyote ni miliki yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika laka, hauna mshirika katika hayo, hauna mshirika katika hayo wala msaidizi, ewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja anaelekea kumbembeleza nani?
Kwa kumbembeleza Allah tabarak wa taala. Na ndio maana katika sifa za waumini Allah amesema ndani ya Qur'ani, alladhina yadhkuruna Allah, katika sifa zao ni wale ambao wanamtaja Allah tabarak wa taala katika hali zao zote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sawa wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wanatembea, wakiwa wamelala, katika hali zao zote umtaja nani? Umtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhakirina Allaha kathira, katika kila jambo lao lote wanamtaja Allah, wakitaka kula, wakitaka kuingia nyumbani, wakitaka kuvaa nguo, kila kitu wanamtaja nani? Wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa hawa ni viumbe ambao wanaelewa umuhimu wa kumtaja nani? Wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah akasema wadhakirina Allaha kathira, na wanaume wenye sifa ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana, wadhakirat, na vile vile wanawake wenye sifa ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana. A'adda Allahu lahum maghfira, Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha wa ajran adhima, na kuwalipa malipo yaliyokuwa makubwa sana mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, katika faida ambazo zinapatikana ndani ya takbira hiyo ambayo tumeisikia, ndani ya dhikri hiyo ambayo tumeisikia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Panapatikana jambo la kwanza, ithbatu sifatul kalami lillah, ithbatu sifati kalami lillah, kuthibitisha na kukubali kuwa Allah anazungumza. Kwa kuwa pale unaposema labbaik allahumma labbaik, nimekuitika ewe Mola wangu, nimekuitika, nimekuitika kuja kutekeleza ibada yako. Hauwezi kumwambia mtu kama umemuitika au kiumbe yoyote kama atakuwa fai nini hakusikii. Mfano mtu amekuita, e Juma, e Fatuma, abe mama, naam, ndiyo, ukaitika, ina maana kuwa umesikia, na yule mwenyewe aliyekuita ina maana kama amefanya nini, amesikia. Kwa hiyo hapa kuna kuthibitisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake anazungumza kwa wakati anaotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyamaza wakati anaofanya nini, anaotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifikiri kuzungumza kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na kuzungumza kwa kiumbe. Inawezekana hata minyama, mtu labda anafuga kuku, pana misomo ya kuku, labda mtu anafuga minyama tofauti, njiwa, pana misemo ya ndege. Kwa hiyo labda mtu anafunga ng'ombe au mbuzi, pana misemo hiyo minyama tofauti na misemo ya nini, ya mwanadamu. Kwa hiyo sauti ni sauti yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, anazungumza yeye Allah Tabarak wa Ta'ala kwa muda anaoutaka. Faida ya pili inayopatikana katika hiyo dhikri ama talbia, almahabba, panapatikana mapenzi ya Muislamu kumpenda nani? Kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo Mwenyezi Mungu amemwita katika aya nyingi, kamwamrisha kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija, akaweza kuitika, na hii inaonyesha mapenzi yake na namna gani anavyomtukuza nani? Kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu katika kupiga talbia hiyo inaonyesha nini? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Al-ubudiyya, ibada gisi Muislamu anatakiwa kumwabudu Mola wake umri wake mzima. Ikiwa ni ibada ya hija, atakuwa katika aina za kumwabudu nani? Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameiamrisha, wa'bud rabbaka wa kum minas sajidin, Na muabudu Mola wako na uwe miongoni mwa wale wenye kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni maneno ya Allah tabarak wa ta'ala anatuamrisha, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo lengo lako wewe ni kumwabudu nani? Kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anapoleta dhikri hii anaandikiwa malipo mbele ya Allah, anavutiwa madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anainuliwa daraja yake mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika faida inayopatikana ndani ya dhikri hiyo, alkhuduu wadhullu, panapatikana Muislamu kuwa mnyenyekevu na kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuwa Muislamu mtiifu, Muislamu mzuri, mnyenyekevu, anafata maamrisho ya Mola wake, anaacha yale yote ambayo Allah aliyomkataza, anaelewa utukufu wa hii ibada, ni jambo gani analolitafuta katika maisha haya, malengo yake ni yapi ya yeye kuwa katika ardhi hii. Ndio maana unakutana Muislamu anakuwa mwingi wa kufanya nini? Wa kujisogeza karibu na Mola wake. Katika faida pia ya dhikri hii ambayo Muislamu anaiomba, kwa kuwa tunasikia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ndani yake kuna nini? Ndani ya dhikri fihi ikhlasun, ndani yake kuna kumtakasa Allah, kumkusudia Mwenyezi Mungu tu peke yake, kutafuta razi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Walmutabaa, kadhalika na kumuiga na kumfuata Mtume katika utekelezaji wa ibada ya nini? Ya hija, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa akiwaambia maswahaba na kuwatangazia, khudhu anni manasikakum, chukueni ibada zenu za hija kutoka kwangu. Ikhwatal iman, watukufu Waislamu, katika faida ya sita inayopatikana ndani ya dhikri hiyo, al-iqrar bisam'i rabbi ta'ala. Muislamu anakiri kuwa anaposema dhikri hiyo, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, na ibada zote anazoziomba ikiwa anamlilia Allah, ameinua mikono, yuko anambembeleza Allah tabarak wa taala, yeye anahisi kama Allah anafanya nini? Anamsikia, kwa sababu yeye Allah tabarak wa taala ametuambia ud'uni, niombeni, astajib lakum, takujibieni, takuitikieni, takupeni yale ambayo mnayoniomba. Na Allah anapenda asikie kilio cha mja. Mara kwa mara unamwelekea Allah, unamwomba Allah, unambembeleza Allah tabarak wa taala. Mwenyezi Mungu hufurahi sana, na Mwenyezi Mungu muonea mja wake aibu anapopandisha mikono yake na kumwadisia shida yake au jambo lolote, kumrudisha mikono mitupu. Kwa hiyo Allah anasikia, Allah tabarak wa taala, innani asma'u wa ara, hakika mimi ninasikia na ninaona. Allah anasikia na anaona. Kusikia kwa Mwenyezi Mungu hakufanani na kusikia kwa viumbe. Kuona kwa Allah hakufanani na kuona kwa viumbe, kwa sababu yeye Allah siye kiumbe. Laisa kamithlihi shay, hana mfano wake yeye Allah tabarak wa taala. Kama jinsi wewe una kichwa na mbuzi na kichwa, kichwa cha mbuzi ni kama kichwa cha binadamu? La. Una mikono na mbuzi na mikono, mikono yako ni kama mikono ya mbuzi? Bwana, uona mikono ya ng'ombe, bwana, uona matusi wewe. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakufananisha na mnyama. Kwa hiyo Allah tabarak wa taala anaona, anasikia, lakini kuona kwa mwanadamu kuna mpaka na kusikia kwa mwanadamu kuna nini? Kuna mpaka. Ama kusikia kwake na kuona kwake yeye Allah hakuna mpaka. Hapa yakizimwa mataa hatutaonana mpaka kuwasha mataa, lakini Allah yeye anaona sehemu ambayo pako mataa Sehemu ambayo hakuna mata anaona bila kizuizi chochote. Lakini mata tu yakienda hapa kidogo, utaona mtu anaanza kuhangaika, anatafuta simu yake ili awashe nini, awashe tochi. Kwa hiyo kuona kwa Allah si sawasawa na kuona kwa binadamu. Kusikia kwa Allah hakuna mfano. Yanayojiri kule nje ama duniani ama mbinguni, yote hayo Allah anayasikia, na yale ambayo unayojifikiria haujasema, mawazo yako, Allah yote anayafahamu. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawl, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua maneno ambayo yako wazi, kauli ambayo iko wazi mtu anaitamka. Wa ya'lamu ma taktumun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale ambayo mnayoyaficha. Kwa hiyo faida katika faida zinazopatikana, faida ya mwisho ambayo ni faida ya saba inayopatikana katika uradi huyo, ataqarrubu min Allah. Muislamu anapokuwa anapiga takbira hiyo katika ibada yake ya hija, anakuwa anataka kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inapendeza Muislamu kuweza kujisogeza karibu na nani? Karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana i'adatu shahada, na hapa anakuwa ni kama iko natamka shahada biannahu la sharika lahu, kuwa Mwenyezi Mungu hana mshirika. Na jambo hilo ni katika mambo yaliyokuwa mazuri, ndio maana inapatikana katika labbaika, anarudia tena labbaik Allahumma labbaik. Unasikia labbaik na baki narudi labbaik Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Labbaik inabaki nafanya nini? Inajirejea, inajirejea, inaonyesha kama kila wakati anakubali kwa moyo, anatamka kwa ulimi, anatangaza hadharani imani yake moja ya kumwamini nani? Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika anakubali katika maneno haya ambayo umeyasikia kuwa shukurani na sifa zote nzuri zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika neema mazuri yote yanamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sharika la, hana mshirika katika haya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo Allah Tabarak wa Ta'ala amelizungumza hilo kuonesha umuhimu wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno hayo ni maneno yenye muhimu kabisa, alkalimatu jalila, ni katika maneno yaliyokuwa matukufu, kalimatu talbiya, maneno ambayo haji anayapiga katika kumsifu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya wala raiba tadullu ala ahamiyati alinayati, na hili linaonyesha bila shaka umuhimu wa kujihimiza bifahami maani hadhihi alkalimat, Muislamu kuweza kufahamu maana ya hayo maneno ambayo tumeyasikia muda punde, aweze kujihimiza ili alete ibada katika picha inayopendeza zaidi, na ili aweze kuwa karibu zaidi na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika darasa letu la leo tutasimamia hapo, kisha tunatoa fursa ya maswali insha Allah kama yatakuwepo, ili tuweze kupokea maswali sawa yakiwa yanaambatana na darasa letu, itakuwa ni vizuri, na kama yatakuwa ni maswali ya nje ya darasa insha Allah, mlango uko wazi. Naam.
Assalamu alaikum. Nataka kuulizia kidogo mpangilio wa darasa lako. Kwa mfano mwanzo kuanza darasa tunaona tufunza tauhid, baada ya muda ukachukua mada zingine, swala, fiqh na kadhalika. Tunataka kuulizia
Anauliza, anasema mwanzo, mashallah, ilikuwa ni darsa ambayo nazungumzia tauhidi, lakini baadaye ukawa umeingia kwenye swala, baada ya swala ukaingia kwenye swaumu, baada ya swaumu ukawa umeingia kwenye ibada ya nini, ya hija. Kwa nini tu tulikuwa tunaomba kama ombi? Kwa nini tu usibakili kwenye darasa la nini, la tauhidi? Bila shaka yale ambayo tumeyasikia katika darasa hili yanazamilia kwenye nini? Tauhidi tu, kwa sababu ad-dinu kulluhu tauhidun, dini yote mwanzo wake hadi mwisho ni nini? Ni tauhidi, ni imani moja, kumwamini nani? Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ratiba ya tauhidi iko pale pale, lakini panakuwa pako baadhi ya musimu inabidi watu kujua nyakati ambazo wako ndani yake, kuweza kuelewa kwa uchache ibada ya hija. Kuna wakati mtu anaweza akajaliwa kupata hiyo zawadi ya kwenda kuhiji, au akajua huu wakati ambao tuko ndani yake, na ndio kisi inavyokuwa katika taratibu, na ndio kisi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha maswahaba kabla ya kile kitu au ile ibada kufanya nini kufika, ili waanze kujiandaa wawe na maandalizi. Ama kuhusu darasa la tauhidi liko pale pale, kwa sababu katika darasa ambayo tunazokusudia, iwe katika swala iwe katika saumu, tunakuwa tunalenga tu ni nini? Ni tauhidi. Na kwa nini tunakuwa tunagusia hayo mambo? Inawezekana katika maswali yakabakia na rejea rejea ya baadhi ya Waislamu wanataka kuweza kuelewa zaidi, kufahamu zaidi. Hapa inabidi katika lile darasa letu kwanza kuliacha kiporo na kuingia katika lile jambo ambalo linaonekana kama ni sugu, labda linahitaji lipatiwe dawa na mwanga. Tunafaa tunaingia kwa kuliweka wazi kwa uwezi zaidi, kwa kuliweka wazi na kulisharehesha katika njia ambayo Allah amefanya nini, ametuwezesha. Ama darasa letu la tauhidi liko pale pale, tutaendelea kwa sababu wetu tumefikia, tunapaelewa na kitabu ambacho kwa tunadarasisha, tutaendelea insha Allah baada ya muda usiokuwa mrefu. Ni mwezi tu huyu wa Dhulqaada ukiisha, tunaanza ratiba yetu kama kawaida, kwa sababu tutakuwa tumemaliza kuweza kuelewa ibada ya nini, ibada ya hija. Na tauhidi sio katika hili darasa tu peke yake, bali wanaozungumza madarasa yote haya wanakuwa wanalenga katika pointi hii ambayo ni al-aqida, itikadi wa tauhid, kadhalika na tauhid. Wallahu a'lam.
Ana sahihi ya hizbi mtu aina gani?
Alikuwa anauliza maana ya neno hizbun. Wanapenda kusikia watu ni hizbi au ni katika mahizbi. Hizbi ni kundi, neno la Kiarabu, lakini na maana yake ni kundi. Kama kizungu akasema kundi la wachezaji wa barabara 19, kundi la wachezaji wa Buterere, kundi la wachezaji wa Bwiza. Inakuwa ni makundi fulani. Na vile vile inawezekana katika Allah amezungumzia hilo neno ndani ya nini, ya Qur'an, akasema katika aya ya mwisho Suratul Mujadila, na kule mwisho mwisho wa sura hiyo Allah amezungumzia kalimatu hizb, neno la hizbi. Allah akasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasulahu Walau kanu abaahum au abnaahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah yuko anazungumzia hapa sifa na vipengele vya watu wa imani, sifa zao na umuhimu wao na misimamo yao katika dini. Allah akasemaje? Ulaika hizbullah, hawa ambao mmesikia sifa zao hawana mchezo kwa makafiri. Hata kama atakuwa kafiri huyo ni baba yake, mama yake, kaka yake, jamaa yake, hayuko tayari kuweza kumpenda na kuwa karibu yake yule anayemchukiza nani, ambaye ni adui wa Mwenyezi Mungu na nani na Mtume. Allah akasema ulaika hizbullah, hao ndiyo kundi la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna kundi la Allah ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu wa alihi wasallam. Ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Jamani, hakika kundi la Mwenyezi Mungu ndiyo kundi lenye kufanikiwa, ndiyo kundi ambalo litafaulu. Kwa hiyo Allah ameonyesha kama kundi la mafanikio ni kundi la nani? Linalofuata kitabu na nini? Kitabu na Sunna. Wanapotumia neno hilo hizbi, maana yake ni mtu ambaye hana msimamo, pote pema, pote pema, ndio anasema huu ni hizbi. Hatumwelewi kikulacho, huku yuko, huku yuko, anaingia huku, anatoka huku, wote si Waislamu, anakuwa yuko pamoja nao. Utamwona anaingia pale kukadiria kwa ajili ya faranga 5,000, 10,000, siaoni maisha bana, nakwenda kutafuta bana za rasio. Ukisali wanakupa hela. Mtu anakaa anaingia anasema kama anamuona, hawanioni, anaingia zake msikitini kule, msikiti wa hapa hapa karibu hapa. Pako baadhi ya vijana wazee wanaingiaga, na hizi ni katika alama za mwisho wa dunia. Mtu atakuwa anaficha Uislamu wake kwa sababu ya tumbo lake, tumbo hiki anaficha Uislamu. Vijana wangapi wanavaa misaraba kwa ajili ya kwenda huko, na wanabadilisha majina kwa ajili ya kwenda huko. Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, mtu anauza dini yake kwa sababu ya thamani ndogo ya nini? Ya dunia. Kwa hiyo hizbi ni kikulacho popote pema, huko yuko, huko yuko, anaingia kwa maibadhi, anaingia matablighi wakimwita yuko nao, sawa, wakimwita watu wa maulidi anashiriki nao. Inawezekana. Na kuna saa hata akapangwa jina fulani, unaweza kusikia sisi mgeni rasmi. Mgeni rasmi. Kumbe huyu mgeni rasmi ndio anaingia katika makundi yote, huko yuko, huko yuko, huko yuko. Kwa hiyo inakuwa labda hiyo. Kwa hiyo ni watu kuchukua nini? Tahadhari, kuchukua tahadhari kabisa, kwa sababu dini hii ya Uislamu yoyote atakayekwenda kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuteremshia na yale ambayo mtume aliyokuja nayo, ayankan, yoyote namna atavyokuwa, hakuna ruhusa kumnyamazia, hakuna ruhusa kufanya nini ya kumnyamazia. Lazima yale mambo tufanye nini, tuabainishe na yeye ajue. Ana uhuru bana na yeye akusema anayoyataka, uhuru upo, lakini akitereza kidogo ama akakosea itabidi arekebishwe. Ndio kisi ilivyokuwa kuanzia zama hizo za maswahaba mpaka baada ya maswahaba mpaka wakati wetu huu wa leo. Na dalili ziko nyingi sana. Acha nitoe dalili mbili kisha nikaribishe swali la pili. Kana sahabatu yaruddu ba'dahum ala ba'd Walikuwa namna hiyo maswahaba, wao kwa wao wanarekebishana. Kuna wakati mtu anaweza kateleza ukamrekebisha, au akafahamu kitu kinyume ukafanya nini, ukamrekebisha ukamweka sawasawa. Alipokea al-Imamu Ahmad min hadithi Ubadata bin Samit radhiyallahu anhu qila lahu yaqulu Abu Muhammadin alwitru wajibun, qala kadhaba Abu Muhammadin sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul khamsu salawati katabahunna Allahu ala ibadihi bilyawmi wal layla. Haya ni maneno ambayo anayazungumza kisa ambacho kimetokea zama hizo za maswahaba. Sahaba ambaye anaitwa Ubada bin Samit, Mwenyezi Mungu amridhie, ameulizwa na kuumbiwa, bana, tunasikia Abu Muhammad anasema kuwa sala ya witri ni lazima. Akasema kadhaba Abu Muhammad, Abu Muhammad amesema uongo, hakika mimi nimemsikia Mtume anafanya nini? Anasema sala tano Mwenyezi Mungu kaziwajibisha kwa waja wake kwa siku. Mwenyezi Mungu awajibisha sala ngapi kwa siku? Sala tano. Sala ya witri haimo katika hizo sala tano. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza kuonesha kama maswahaba na wao walikuwa wanafanya hivi. Lazima kubainisha, kwa sababu atahdhiru wajibun, kutahadharisha ni lazima kwa mtu anapokwenda kinyume na mafunzo ya nini, ya dini. Wa akhraja adh-Dhahabi fi kutubihi, na Imamu Dhahabi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, ndani ya kitabu chake kutoka kwa Asim rahimahullah qala kuntu fi majlisi Qatadata fadhukira Umar ibn Ubayd fawaqa'a fihi qultu man alqa'il? Asim ma ara ahla alilmi yaqa'u ba'dahum ala ba'd limadha la tanzuruna ila hasanatihi. Kisa ambacho kilichotokea, na hichi kisa kilikuwa na mafunzo makubwa. Kilitokea vipi? Walikuwa katika kikao kama kisa watu wanaweza kukusanyika watu wanne watano, wamekaa, habari zinaanza pale, mazungumzo matamu matamu. Kwa hiyo huyu Asim alikuwa kwenye kikao na yeye, walipokuwa wanazungumza alikuwemo Qatada, ni umoja katika wanazuoni wakubwa, ni umoja katika wale wema waliotangulia, kibaru tabi'in, katika vijukuu wa maswahaba. Akatajwa umoja ambaye anaitwa Umar ibn Ubaidin. Alipotajwa tu habari zake zikafika zinaanza, tunajua ni mtu wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, habari zikaanzia hapo hapo. Kisha Asim alikuwa katika hicho kikao akasema, ma ara ahla alilm yaqa'u ba'dahum ala ba'd, sioni kuwa ni vizuri kwa watu wenye elimu kukaa wao kwa wao wanagongana gongana, sioni kama ni vizuri. Huyu anasema hivi, mwingine anasema hivi, huyu anakuja kumdhoofisha mwenzake na kuonyesha kama mwenzake hafai, inaonyesha kama huyu anafaa nini, anafaa. Lakini pako taratibu na heshima katika dini. Muislamu anapokosea au shekhe anapokosea, lile kosa linatakuwa amekosea lile ndio litakalozungumzwa bila kuingia na kuvuka mipaka. Sio sehemu ya kuchafuana, sio sehemu ya matusi. Akosolewe sawa na ile kosa, na ni vizuri, uwezekano upo kumfanyia ziara sehemu ambayo anaishi, kumfata, kuzungumza naye mara mbili mara tatu, mmekaa naye mara nne, mmemwelekeza, kang'ang'ania kule kule, kaonesha kuwa maulidi inafaa, kaonesha kuwa khitma inafaa.
Kaonesha kuwa inafaa Muislamu kutumika na majini na mfano wake. Hapa baada ya kunasihiwa, kupewa dalili, akangangana, hapa inaruhusiwa sasa mashehe wote kusimama kwenye msimamo huu umoja na kumpiga vita mpaka atapofanya nini, ataporudia katika msimamo uliokuwa sawasawa. Amesemaje Qatada baada ya Asim kusema maneno haya? Mbona nyinyi, kwa nini mnakaa mnagongana mnatuchanganya? Kwa nini kwanza msikae nyinyi huko mkayamaliza? Ni vizuri waanze kwanza kuyamaliza, kwa sababu nyinyi wana elimu, msiuletei watu ambao wanawasikiliza kuwasababishia tafaruku, watu kutengana, huyu akaelewa hivi, huyu akaelewa hivi, wakawa tu makundi makundi. Jambo hili ni jambo lisilofaa, sawa. Inatakiwa kwanza, kama patakuwa pako matatizo, wakae wao kwa wao. Kama ni mashekhe imetokea tatizo hili, wao kwa wao kwanza yamalize, kisha walete huku neno ambalo ni neno hili limoja, ndio zinavyotakiwa. Lakini kuja kuyamalizia mbele ya watu, jambo hili halina mwelekeo mzuri katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qatada akasema hivi, inna rajula idha ibtadaa bid'an yajibu an yudhkara liyuhdhar, mtu wote anapofanya bid'a lazima atajwe, lazima afanye nini? Atajwe. E bana, fulani fulani mambo yake ni haya na haya na haya. Lengo la kutajwa nini? Liyuhdhar, ili watu wajitahadhari naye, ili watu wafanye nini? Wajitahadhari naye. Ndio maana afanya nini? Anatajwa. Na tukaonyesha njia za kutajwa. Mtu ambaye anafahamika ni mtu wa sunna, watu wanamwamini, hautakwenda kumtaja hadharani kumfedhesha. Inabidi kuandaa ziara. Bana, sisi tunaomba kukutana na wewe inshallah, tunapenda kuzungumza ili tupate mwanga zaidi, kwa sababu kuna mambo ambayo tunayo ama ametufikia yanatutia nini mashaka. Sasa tulikuwa tunapenda tukuulize, tuko pamoja na uweze kutupa majibu. Wakae kisha wazungumze, kwa sababu wao ni wana elimu, chenga zote wanazijua. Akipiga chenga huku atamrudisha hivi, tayari mambo yatakwenda vizuri salama. Wanakaa huko kwa sababu al-ikhtilafu, kutofautiana ni lazima, lakini pawepo taratibu, kwa sababu Allah ametuumba tofauti, na tofauti ambayo Allah ametukataza tusitofautiane ni ile tofauti ya nongwa, kuwekeana nongwa, kuchafuana. Hii ndo Allah ametukataza, tofauti ya chuki. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, mtu wa bid'a, inna rajula idha ibtadaa bid'an yajibu alayhi an yudhkara liyuhdhara minhu. Mtu wote anapofanya bid'a lazima afanye nini? Atajwe, atajwe. Qatada alikuwa ana mchezo, alikuwa anawataja watu kwa majina, fulani mubtadi'un. Hata kina Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad anaona kama ni bora kabisa kwa mtu kuacha kufanya ibada za sunna, kuwatahadharisha watu kutokana na nini? Na bid'a. Na alikuwa anawaambia Imam Ahmad, la tujalis al-Harith, msikai wala kumsikiliza mtu ambaye anaitwa Harith, fa innahu mubtadi'un, uli jamaa ili lijitu ni katika watu wa bid'a. Kwa hiyo ni jambo hilo inabidi watu walifahamu, maana kuna watu mpaka leo wangalikuwa wanachanganyikiwa, lakini pako taratibu taratibu, kwanza hizo zitembelewe. Baada ya kutembelewa, sawa, sio unakuja hapa na huyu anakuja. Hii ni vurugu na zogo mko naletea watu. Kaeni kwanza nyinyi, na uwezekano wa kuonana upo, mko sehemu moja. Mgeni kama atakuwa amemshakia au mnashuku naye, kaeni naye, inawezekana kuonana naye. Je, hapa katikati mmefanya harakati yote ya kuonana naye? Sasa mwe mnawaambia hawa ndio wahusika, au inabidi aambiwe yeye.
Makosa ni ya kwake yeye. Kama wewe unamtuhumu na makosa fulani, utakuja kuniambia mimi ndio mwenye makosa? Mtafute yeye muhusika, ufanye nini? Umwambie yale makosa yake, bwana, tunasikia ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Hivyo ndio kisi taratibu inayokuwa katika njia iliyokuwa nzuri, ili kutuliza maamuma na kuwafanya waweze kuelewa, kwa sababu huyu mzozo unaokuwa katika baina ya viongozi au baina ya viongozi wetu unasababisha hata kwa maamuma mambo kufanya kuyumba na kuharibika. Watu wanakuwa tu makundi, huyu kundi hivi, hili kundi hivi. Kwa nini? Kwa sababu tatizo lipo huko juu. Takiwa wao kwa wao wafanye nini? Warekebishe. Na pale ambapo itashindikana, mtu hatoacha kubainisha haki hata kama akiwa peke yake, kwa sababu alhaqu huwa aljamaa, umoja, haki ndiyo umoja. Wa in kana wahdaka, hata ukiwa peke yako, wengine wote wanakupinga, kwa sababu Allah amesema wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabili, ukiwafata wengi na kutaka kuwaridhisha wengi katika wanadamu, utatoka katika njia ya Allah, utapotea katika njia ya Allah. Kwa hiyo wewe fuata kile ambacho Allah alichokisema. Hakuna kiumbe yoyote ambaye atakayewaridhisha watu, hakuna. Lazima utalolifanya lote watu watalidiscuss kwa namna yoyote. Wewe tizama tu hapa, mimi nimemridhisha Allah basi, hata kama watu wote watachukia, lakini unachotafuta wewe ni kwa nani? Radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Swali nataka kuulizia hapo katika hapo hapo kwenye bida, kwa sababu ya katika kitabu ya Ijmaa Ulama na baadhi ya maulama walionyesha ubaya wa kuikaa na watu wa bida. Vipi kuhusu? Alafu tena nataka niulizie katika kauli ya Imam Malik, anasema man ibtada fil islam bida yaraha hasana faqad zama anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna islam. Anasema ambaye atakayezusha katika dini ya Kiislamu na akaona kwamba ile bida yake ni nzuri, ni kwamba amekinai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka dini hajaikamilisha, na huko Allah alishasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu.
Swali ni
Swali langu ni ikiwa kama mtu amekhalifu kwanza yale ambayo Allah ameshajisemea, je, huyu mtu yuko katika miongoni mwa watu wa laana? Na hii vipi kuhusu kauli ya Imam Malik ambayo anaonyesha kwamba yule ambaye atakayezusha katika dini ambaye akaona kile ambacho alichokifanya ni kizuri, na atakuwa amemaanisha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka hajakamilisha dini na aliyakuwa tayari dini ishakamilika. Vipi kuhusu mtu? Je, tunaweza tukamiliana naye?
kwanza, kuna mambo fulani inabidi kwanza sisi tuelewe. Kauliza anasema ikiwa mtu atakwenda kinyume na dini, inawezekana mtu labda kwa matamanifu yake akafikia kupindisha mambo ya dini, akasema mtoto wa nje ya ndoa na yeye anaweza akafanya nini, akarithi. Ili pointi ambayo amezungumza kuwa kumrithisha mtoto wa nje ya nini, ya ndoa, ili ndio litazungumziwa. Bwana jamani, katika sheria ya Uislamu mtoto wote ambaye aliyezaliwa nje ya nini, ya ndoa, hatofanya nini, hatorisi, kwa dalili hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Kama itawezekana kumpigia simu, bwana, nimesikia umezungumza kadha wa kadha, uko na dalili wa hayo ambao umeyasema, pawepo mahojiano. Lakini kama litaulizwa, bwana, mtoto wa nje ya ndoa anaweza karisi, inabidi ufanye nini? Ubainishe bila kumchafua mwenzako. Swala ambalo limeulizwa linazungumziwa lile lile bila kuingia kwenye heshima ya mtu, kumchimba mtu. Hii haijakubalika kwenye sheria, kwa sababu huyu anakuwa ni mwenzako. Utasema aje ni mtu wa bid'a? Huyu anakuwa ni mwenzako, katereza.
Anapoteleza niwe kufanyaje? Kumnasihi, kumrudisha katika msimamo uliokuwa mzuri, sawa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Ikiwa mtu atakosea katika jambo ambalo liko wazi katika dini, atabainishiwa makosa yake, sawa, kwa sababu katika kukosea kuko aina mbili. Kuna yule ambaye anayekosea sinfun min ahli sunna, ni umoja katika watu wa nini, wa sunna, mwenzenu huyu. Katika kumkosoa pana kuwepo huruma, kwa sababu huyu ni mwenzenu, na inawezekana mtu akakosea sio mwenzenu, labda ni kundi la pili, anafahamika huyu ni ibadi, tofauti na mtu ambaye ni mwenzenu msuni. Kwa hiyo katika kuwakosoa hawa iko tofauti. Kwa hiyo inabidi watu kujua, sawa, kwa sababu mtu wa bid'a anakuwa ameongezea katika dini yale ambayo yasiyokuwepo. Sasa inabidi mtu kuweza kujitahadhari na watu wa bid'a, usiwasikilize. Ama jamii ya sasa haifahamu ni nani anayefaa kusikilizwa, ni nani hafai kufanya nini kusikilizwa. Yeye ni kuingia tu kwenye mitandao na kuposti posti vitu asiofahamu, hajui ni nani huyu anayemposti, hajui itikadi yake. Kuna mambo fulani atayazungumza na wewe ushamili kwake. Sasa utakuja kuambiwa kama huyu hafai, hautokubali. Kwa nini? Kwa sababu umeshamili kwake. Ulitakiwa kuuliza kabla, bana, huyu anafaa kusikilizwa. Kwa wale ambao ni mashehe zako, kwa wale ambao ni walimu zako. Allah ndo ametuambia ndani ya Qur'an, fasalu ahla dhikr, ulizeni wajuzi. Eba, inafaa kumsikiliza fulani, inafaa kumsikiliza shekhe fulani, sawa. Akikwambia inafaa, sikiliza. Akikwambia haifai, usifai nini? Usimsikilize, kwa sababu atakutia virusi. Utaanza kuwa unamtetea, utaanza kuwa unampigia debe, na yale makosa wewe tena hautayaona hata ukiambiwa. Itaonekana labda ni chuki, itaonekana labda ni husda. Kwa nini? Kwa sababu wewe ufahamu wako ni mdogo, umepeleka dini sawa na matamanivu yako. Kwa hiyo natakiwa mtu kuuliza, inna hadha alilma dinun, hakika hii elimu jamani ni dini. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, tizameni kwa nani mnayekwenda kusikiliza mambo yenu ya dini, mnayekwenda kujifunza mambo yenu ya nini, mambo yenu ya nini, ya dini. Kwa sababu ukichukua kwa mtu ambaye ni mtu wa maulidi, na wewe utakuwa unatetea maulidi. Ukichukua kwa mtu ambaye ni mtu wa ziara, na wewe utakuwa unatetea ziara. Mtu ambaye ni mtu wa khitma, na wewe utakuwa unatetea khitma. Ukichukua kwa mtu ambaye ni mtablighi, na wewe utakuwa unatetea utablighi. Ukichukua kwa mtu ambaye ni muibadhi, utakuwa unatetea maibadhi. Waislamu wengi leo hawajielewi. Kila msikiti anaingia kusali, mara unaona anaingia kuibadhi, mara unaona anaingia kule kukadiani, mara anaingia katika msikiti ya watu wa bid'a. Haya yote ni kwa sababu Waislamu wengi wafai hawajielewi, hawajitambui. Sawa, lakini kama walikuwa wanajielewa, wanajitambua, na wengi hawataki kukaa chini wafate madarasa. Sawa, mtu ambaye aljahilu la yaarifu nafsahu, mtu mjinga mara nyingi huwa hajijui, hajui kama yeye ni mjinga, bali anajiona kama yeye ni alim, yeye ni mjuzi. Unaona, mtu anatakiwa uwe katika ima uwe msomi au mwenye kutafuta elimu. Kama hukujaliwa basi kuitafuta elimu, uwe basi msikilizaji. Na hawa ambao utawasikia ndio inabidi upime kwenye mzani, ni nani anayefaa, ni nani asiyefaa, kwa sababu kuna watu ambao sawa na imani yako wewe ni tofauti nao. Utakwenda kusikiliza na kwenda na maji, ataleta misingi yake, na ndio vijana wengi wako leo. Akipata mtu ambaye analeta vitu vipi yuko kinyume na dini, si unasikia wanatufichaka wa mashehe hao, kumbe na mtoto wa nje ya dini. Mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa anaweza akafanya nini? Akarisi.
Mbona kama wanatuficha hao? Tulikuwa tuvijui bana. Kumbe kaburini hakuna adhabu. Wanapenda vitu vya hivyo. Wakisikia tu kitu kokote wao washaogota. Kumbe wajua kama ni virus. Unaona, msisikilize watu wa bid'a, watakuchanganyeni kweli kweli. Sasa shehe, nilikuwa nataka nijue uharamu wa mtu kusherehekea anifu siku yake ya kuzaliwa. Tena unipe aya, unipe aya shehe, unipe aya ndani ya Qur'ani inayokataza mtu kufanya nini? Kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ndio nataka. Unaona, maana yake unafikiri unaelewa hii virus kaitoa wapi? Kwa sababu hakujua ni nani anayefaa kusikilizwa, ni nani asiyefaa kusikilizwa. Na anajipendea mambo ya hivyo kwa sababu ni kijana, dini yake ndio yala yala. Kumbe anakuwa na kaza kaza, kumbe hakuna ubaya kusherehekea. Uko unasherehekea siku yako ya kifo, unafurahia kifo, kwa sababu siku ambazo unazomaliza duniani, kila siku inapoisha ndio kisi unapopiga paa kuelekea wapi? Sasa wewe kila unapopiga mapaa ushamaliza miaka 40, uko na furahi, unasherehekea, unaambia watu wakutakia siku yako ya kufanya nini? Kheri ya kuzaliwa. Hujui kama haya mambo hayapo kwenye Uislamu. Haya mambo ni mambo ya kanisani. Hata kama utaitwa Juma, utaitwa Sumani, haya ni mambo ya wapi? Ya kanisani. Kwenye Uislamu hakuna. Kwa hiyo kama wewe utafanya, fanya, lakini ujue kama umeshajifananisha na watu wa wapi? Wa kanisani. Hayapo katika dini ya Allah. Kama yapo, nani kayafanya? Mtume kayafanya? Qur'ani imesema mfanya anniversary, wapi utapata? Hakuna mwanzo wala mwisho. Kwa jambo lolote ambalo mtume hakulifanya wala maswahaba wakulifanya, na nyinyi msifanye nini? Msilifanye, hilo jambo halipo. Atakayelifanya atakuwa amezusha. Kwa hiyo ndio jibu hilo kwa ufupi. Kwa hiyo inabidi watu kuchukua tahadhari. Wallahu a'lam.
Ya pili sasa katika Suratul Ahzab alikuwa anasema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullah fi dunya wal akhirah. Nilikuwa nataka kujua hawa ni watu gani ambao Allah alikuwa anawakusudia.
Innal ladhina yu'dhuna Allah,
Naam.
hakika wale wanaomuudhi Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na wanamuudhi mtume, wanamfanyia mtume maudhi.
Naam. Naam. Naam.
Allah anasema la'anahumullah fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu amewalani, amekusha walani duniani na akhera.
Akhir.
Hawa hapa ni wanani? Kwanza ifahamike kuwa ni makosa Muislamu kumlani mwenzake, hata yule asiyekuwa Muislamu haramu kumlani. Sasa wewe utakuja kuombea watu laana, na hapa Allah kazungumzia kwa ujumla, hakika wale wanaomuuzi nani? Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume. Na Allah kuna baadhi ya watu amewalani kwa ujumla. Ama kumlani kwa mtu unapomkusudia yeye, hapa haifai. Lakini kuzungumza kitu kwa ujumla inaruhusiwa, kama kisi Allah amesema inna Allaha la'ana al-kafirina, Mwenyezi Mungu amewalani makafiri. Lakini ukienda kumwambia wewe kafiri umelaniwa wewe, hapo unaandikiwa dhambi na laana na kurudilia wewe, kwa sababu wewe haujui mwisho wa huyu kafiri, utamwombea aje laana? Sawa. Lakini kama utazungumzia Mwenyezi Mungu amewalani makafiri, Mwenyezi Mungu amewalani washirikina, hawezi kuambia wana wewe mzee uko unafanya ushirikina wewe, Mwenyezi Mungu akulani au umelaniwa. Hii hapa ni kosa.
Hata kama atawanga, atafanya nini, Mwenyezi Mungu. Acha nilete hadithi, baadhi ya hadithi za kuzungumzia laana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laana Allahu rajula alladhi yalbasu libsata almar'a, Mwenyezi Mungu amemlani mwanaume anayevaa mavazi ya nini? Ya kike, au mwanaume anayejifananisha na wanawake. Na vile vile kinyume chake, Mwenyezi Mungu anamlani yoyote anayemwingilia mke wake nyuma, amelaniwa na Allah.
Subhanallah.
Sawa. Hii inaonyesha uhatari wa hii dhambi. Katika dhambi ni kumchukiza zaidi Allah, lakini haina maana kuwa mwenyewe ataifanya utamwombea laana, bali yuko katika uhatari mzito, ni yeye kutubia katika hiyo dhambi, kuiacha ili atoke ndani ya nini? Ya laana ya Mwenyezi Mungu, atoke ndani ya hasira za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwalaani wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani kwa ujumla inaruhusiwa, ama kumlani mtu kwa kumkusudia hairuhusiwi katika nini? Katika dini. Lakini kuzungumza wale ambao, kwa sababu waliolaaniwa wako wengi katika mafunzo ya Qur'ani, sawa, katika mafunzo ya Sunna zimetajwa baadhi ya laana. Laana Allahu al-khamra, Mwenyezi Mungu ameilani pombe, washaribaha, na mwenye kuinywa pombe imelaaniwa, na mwenye kunywa pombe amefanya nini? Amelaaniwa. Mfano mwana Muislamu, wako baadhi ya Waislamu wanatiaga hata pombe mkakinju, wanamiminia mkakinju, unaona ni noma, watu wakiona iko na ile chupa wewe mimina tu mkakinju uniletee, sawa. Naona mjua kama hii yako humo sio maji haya, hii hapa ni bia. Au iko na chupa lake, unamwona mkabare ameikaa, anakuona unapita, kisha afika chupa analitia chini ya nini, ya miguu yake. Unaye wana ni noma huyu, cha kuja kuniharibishia starehe bana. Ameshatia chupa la pombe chini ya nini? Chini ya miguu. Kunywa pombe ni laana, lakini hawezi kumwambia wewe kuna kunywa pombe umelaaniwa. Sawa, kwa sababu hilo linakuwa ni tusi, uko na mtusi. Lakini sasa Mwenyezi Mungu amelaani pombe na amewalani wanaokunywa pombe. Wanaacha kujitia kwenye laana. Sasa Mwenyezi Mungu amewalani wanaokunywa pombe hapa katika njia hii sio vibaya, lakini kumwambia wewe unayekunywa pombe umefanya nini? Umelaaniwa, hiyo haifai na ni haramu katika Uislamu. Yoyote ambaye atakayemlani mwenzake, hiyo laana haimfikii yule aliyemlaani, inamrudilia yeye. Sawa. Kwa hiyo dini hii sio dini ya watu kutakiana mabaya wala kuombeana laana. Ni dini ambayo inawafundisha watu kuzungumza kauli njema, kumwombea mwenzako dua, kwa sababu hiyo ni dhambi. Mwenyezi Mungu amempa mtihani labda wa kupenda pombe, wa kupenda bangi. Sawa. Kullu muskirin haram, kila kilevi ama kila chenye kulevya ni haramu, kiwe kingi au kidogo. Kwa hiyo kila mwenye atakunywa hicho kinywaji anakuwa amefanya nini? Amejiweka katika hatari zaidi. Kwa hiyo ndio hilo jibu, Allahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Tunaishia hapa kwa leo, tutaendelea darasa letu wiki ijayo. Kwa hiyo tumeona kuwa marufuku kwa Muislamu kumlani mtu kwa kumkusudia mtu kwa laana, ama kuwalani wale ambao wamelaniwa na sheria na kuonesha uhatari wa hayo, mtu ajiweke mbali na ajitoe katika hasira za Allah. Hilo jambo linahitajika kulingania, sawa. Kwa hiyo tumelisikia jambo hilo na Allah ndiye mjuzi zaidi. Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'sik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak Wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaiba ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu alwaritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna Allahumma ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.